Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa Mchungaji Festo Njanwe. Na hudumu kanisa la Shalom Gospel Church kule Chwele. Niko na kanisa Kamkuywa, tuko na makanisa Kitale. Na ningependa siku ya leo tulisome neno la Mungu kuhusu matarajio ya Mungu kumjua katika kina cha ndani. Na ilikuwa shauku la mitume wale waliotuachia Injili, walioshuhudia habari za kufa na nguvu za kufufuka kwa Bwana Yesu, kuliacha kanisa lililoimarika, lililo stable, lililo na kina cha ndani cha kumfahamu Yesu. Kwa hiyo siku ya leo nataka tusome neno la Mungu kwenye kitabu cha Efeso sura ya kwanza, na Biblia inazungumzia Paulo analizungumzia kanisa la Efeso akiwa gerezani Kaisaria, na anasema kwamba niliposikia habari ya imani yenu, verse 13 chapter 1, ya kwamba mumeshasikiza neno la Mungu, mumesha amini neno la Mungu, na mioyo yenu imepigwa chapa ya kwamba mna garanti ya kwamba nyinyi ni warithi pamoja na Kristo wa ufalme wa mbinguni. Hilo sio jambo la kujadili tena. Paulo anaenda in verse 15. Anasema kwamba kwa sababu hiyo niliposikia habari ya imani yenu, mimi hupiga goti langu chini usiku na mchana, ninawaombea ili macho yenu ya ndani yapate kutiwa nuru, ile kina cha ndani, ile ufahamu wa ndani upate kuimarika, upate kuwa established, upate kuwa stable, mupate kuwa na kina cha ndani cha mfahamu Yesu. Anasema mimi ninawaombea. Hebu tusome verse 19, 18 na 19. Anasema kwamba I pray that the eyes of your hearts may be enlightened, so that you will know what is the hope of his calling, what are the riches of the glory of his inheritance in the saints. Kwa hivyo unapata kwamba Paulo hana shaka na wito wao. Kwanza ana confirm ya kwamba wameshasikia neno la Mungu, verse 13, wameshapigwa muhuri na nguvu za Roho Mtakatifu, kwamba sasa hiyo ni garanti, hiyo ni arabuni ya Roho kwamba wao ni warithi wa ufalme wa mbinguni. Lakini hivyo ni kwamba ili waweze kuimarika, ili waweze kuwa stable, ili waweze kuchukua kina cha ndani, Paulo anasema ninawaombea, manake sina uwezo wa kuja karibu, mimi niko gerezani, lakini macho ya ndani yapate kutiwa nuru, mupate kuona, mupate kuweza kuona tumaini la wito wetu jinsi lilivyo. Siku ya leo watu wanahangaika, wanahangaikia vitu vya dunia hii, wanahangaikia hazina za dunia hii. Wakisikia kuna mhubiri sijui ako pale analeta kitu gani, hiyo ndio wanahangaika, wanatafuta vitu ambavyo vinaweza kuleta shida ya suluhishia tu shida ya dunia hii. Yesu hakukuja tu kwa sababu ya shida ya dunia hii pekee, alikuja tupate uzima wa milele. Alikuja kwa sababu ya maisha ya ndani. Ndio Paulo baadaye anasema kwenye kitabu cha Wakorintho ya kwamba hata mwili wangu wa nje huu unapoendelea kuchakaa, ninapoendelea kupoteza, ninapoendelea kutoonekana, nina fahari katika maisha ya juu, lakini pale ndani ninaendelea kuimarika. Mwili wangu wa ndani unaendelea kujengeka, uhusiano wangu na Jehova unaendelea kuwa imara. Kwa hivyo Paulo anaombea approach hiyo kanisa la Efeso, anasema nataka macho yenu ya ndani yaweze kufunguka, muweze kuona hazina za rohoni, utajiri wa mbinguni, yale mambo ambayo hayana ulinganifu wowote na mambo ambayo huwa tunang'ang'ania siku ya leo, vitu vinavyoonekana vya juu. Unajua Paulo anaonya, anasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 19, anasema ya kulikuwa na watu walikuwa wanasema kwamba wameokoka lakini mambo ya ufufuo yalishaisha. Sasa Paulo akasema kama mambo ya ufufuo yaliisha, hamna tumaini la ufufuo, mumeokoka muende wapi? Hivi ni kumaanisha mumeokoka kwa faida ya dunia hii, mumeokoka kwa sababu ya mambo ya dunia hii. Ndio verse 19 chapter 15 of 1 Corinthians Paulo anasema kama basi sisi tumeokoka, Ama tumemwamini Bwana Yesu kwa sababu ya maisha haya tu, sisi ni maskini kuliko kila mtu. Hivyo ndio vile Paulo anavyosema kwamba sisi ni watu wa kuhurumiwa kuliko kila mtu. Ikiwa tuko tu kanisani kwa sababu ya shida ya dunia hii, tuko kanisani maana nilienda kanisani nipate mke, niko kanisani maana nimeenda kanisani nipate job, niko kanisani maana nimeenda kanisani nipewe nyota. Kama hiyo ndiyo sababu ya kunipeleka kanisani, Paulo anasema sisi ni maskini kuliko kila mtu. Lakini anasema kwamba jameni, ninawaombea macho ya ndani yafunguke, mupate kuona kusudi la wito wetu jinsi linavyong'aa, tumaini la Jehova, makusudi ya yeye kufa msalabani, amwage damu yake. Biblia inasema alikuja kuleta upatanisho ili sisi tuliokuwa mbali na Mungu tuweze kuwa karibu na Mungu, muumba wa mbingu na nchi, uweza wote, mamlaka yote, vitu vyote viko chini yake. Mstari wa 19 naomba tusome. Anasema kwamba and what is the surpassing greatness of his power toward us who believe. Uweza mkuu usio na ulinganifu tulio nao sisi tunaoamini. Nataka macho yenu yafunguke muone huo uweza. Yesu alipoliacha kanisa anasema kwamba mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa, nami ninawatuma. Mtakanyaga nyoka na nge, mtakuwa na uwezo wa kila kitu. Lakini anashangaa kuna Wakristo hawaelewi hivyo, bado wanahangaikia mambo ya dunia hii, bado wanasema sijui nani alinang'anya nini yao. Ndio Paulo anatuambia katika kitabu cha Wafilipi ya kwamba aliye ndani mwetu ni mkuu. Lazima tutambue ya kwamba yeye aliye ndani mwetu na uweza tulio nao pale, macho yetu yafunguke tuweze kuona, maana ahadi za Mungu kwetu ni kweli kwamba alitupa mamlaka juu ya nyoka na nge na uweza wote. Mtu hawezi kuwa ameokoka bado pale pale pamoja na wokovu wake, bado yeye amerogwa, bado pale pale pamoja na wokovu wake, bado anasema kuna mtu anamuona na macho mbaya. Hivi Yesu aliye ndani mwetu ana uwezo gani? Paulo anasema fungukeni macho yenu mpate kuona uwezo huo ndani mwetu sisi tunayeamini. Anasema this is the accordance to the working of the strength of his might, which he brought about in Christ when he raised him from the dead and seated him at the right hand of the heavenly places, far above all the rule, all authority, power and dominion. Anasema kwamba uweza tulio nao unaambatana na uwezo aliyokabidhiwa Bwana Yesu. Aliposhinda mauti, aliinuliwa akaweka juu. Aliinuliwa na Baba yake ambaye ni Mungu wetu, akaweka juu sana, juu ya mamlaka zote, mamlaka, uweza wote na enzi zote na usultani wote. Yesu aliinuliwa. Huyo Yesu ndiyo tunayeamini na ndiye anayekaa ndani mwetu kwa njia ya Roho. Ule uweza ndiye analiombea kanisa la Efeso wafunguke macho wauone huo uweza. Ndio Yesu alipoahidi kwamba mtakanyaga nyoka na nge, mtakunywa vitu vilivyo na sumu na haitawadhuru. Hayo ndiyo alivyomaanisha, na ndivyo kanisa lazima tutembee katika mamlaka hayo na uwezo huo, na tuweze kuwa washindi juu ya kila chochote kinachotishia maisha yetu. Wakati huo wana wa Korintho, wa Efeso walikuwa wamehangaika, wanahangaika huku na huku, lakini Paulo alitaka kukonfirm uwezo wa Jehova. Na unajua anawaambia kwenye sura ya pili ya kwamba Mungu alipotuokoa alituketisha pamoja naye, in verse 6 chapter 2, ya kwamba alituketisha pamoja naye pahali anapokaa. Kwa hivyo sisi tukishaokoka Mungu anatuketisha pamoja naye. Colossians chapter 3 pale verse 2 inasema kwamba tulifufuka pamoja naye, tukaketishwa pamoja naye katika ufalme wa Mungu. Na ndio maandiko inasema yatamanini yaliyo juu Kristo aliko. Kwa hivyo kama tumeketishwa pamoja na Yesu na katika Mungu pamoja na Kristo, mtu adui atakayetupiga. Kwa mfano mtu anayeamini kwamba labda amerogwa tena baada ya kuokoka, mimi nashangaa, baada ya kuokoka bado amerogwa, baada ya kuokoka bado kuna wachawi wanamfuata. Biblia inasema kwamba tulikufa pamoja naye, alafu tukafufuka pamoja naye, tukaketishwa pamoja naye ndani mwa Mungu.
Hapo ndio pale mtu ambaye anaitwa ameokoka anapokaa. Hapo ndio maskani yake, hapo ndio uweza wake. Kwa hivyo inamaanisha kwamba sisi tuna mamlaka juu ya chochote kinachokuja kinyume ya shetani, na yeye aliye ndani mwetu ni mkuu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo nataka kuwapatia assurance ya kwamba sasa kuna ujasiri. Ndio Paulo anasema katika Hebrews chapter 9, chapter 10 verse 19 kwamba sasa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu katika njia iliyowekwa mbele yetu kupitia pasia, yaani mwili wa Kristo, na kuwa na uwezo wa kuwa na ibada moja kwa moja na Jehova. Maana patakatifu pa patakatifu ndio pahali Mungu alikuwa anakaa mwenyewe, na mioyo yetu iweze kunyunyuziwa, iache dhamiri chafu. Kwa hivyo hiyo ndiyo maskani ambayo Mungu ametuleta. Kanisa linastahili lipewe assurance ya kwamba Bwana Yesu aliyetuita ni mwaminifu, yeye ni mkuu, ana mamlaka zote, ana nguvu zote. Ametuita sio kwa kubahatisha, ametuita ya kweli. Na Biblia inasema kwamba therefore there is no condemnation to those who are in Christ Jesus. Na mtu akisha kuwa ndani mwa Kristo Yesu anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama ya kale yanakuwa mapya. Hiyo ndiyo assurance ambayo tuko nayo katika neno la Mungu. Kwa hivyo tukisha muamini Mungu, tukaamini nguvu za msalaba, tukaamini, Biblia inasema kwamba Mungu akatupiga chapa kwenye mioyo yetu. Hiyo ndiyo arabuni ya Roho, garantia kwamba sisi ni warithi wa ufalme. Lazima watu wa Mungu tuwe reassured, and that's why we go to church. Tunaenda kanisani kila siku kusoma barua na kusomewa barua ya mpenzi wetu ambaye ni mwaminifu. Anasema niliwaposa na nitakuja kuwachukua. Kwa hivyo tunaposoma Biblia hii ni barua ya mpenzi wetu aliye mwaminifu, atakuja kutuchukua. Na tunaposoma tunatiwa moyo, tunafurahi, tunakuwa reassured ya kwamba yule aliyeahidi kwa kweli ni mwaminifu, atakuja wakati unaofaa uliopangwa, atakuja kutuchukua ili pahali alipo na sisi tuwe pale na furaha yetu inakamilika. Ndiposa Petro anakumbusha kanisa, anasema kwamba neno tuliowaambiwa hasikuwa hadithi zilizotungwa kwa ustadi, lakini sisi wenyewe tulikuwa shahidi wa ukuu wake. In 2 Peter chapter 1 verse 16 anasema kwamba injili tuliyowaletea haikuwa kitu kilichobuniwa na mwanadamu, lakini sisi tulikuwa shahidi wa ukuu wake. Kwa hivyo mitume wanarudi kureassure the church, kanisa liwe assured ya kwamba kile walicho nacho sio kitu ambacho mwanadamu alipanga akaleta, ni neno la Mungu, ni uzima wa Jehova, ni uhai wa Mungu ndani mwetu, Kristo ndani mwetu, tumaini la utukufu. Hiyo ndiyo maana ya kusema unamjua Mungu. Hiyo ndiyo maana ya kusema wewe unakaa dunia hii kama mpitaji na msafiri, a pilgrim, mtu ambaye hauna kitu chochote, hauna hazina yoyote uliyo nayo hapa duniani. Nataka kuwatia moyo, tunaposimama katika Bwana tuendelee pale na Mungu atatusaidia. Mimi kwa majina naitwa Festo Njani, mchungaji wa Shalom Gospel Church pale Chwele. Niko na makanisa mengine kule Kamukuywa, tuko na Kitale, na Mungu anaendelea kufanya kazi ndani mwetu. Namba yangu ya simu ukitaka kunifuata ni 0700666937. 0700666937. Karibuni sana, Mungu awabariki. Karibu sana kwa Pendo TV. May God bless you.